Wewe ambao umezoea kisirani na kutisha viongozi wale wengine, ati kwa sababu ulikuwa na ofisi kubwa ambayo uliharibu kwa sababu ya tamaa na kiburi. Sasa hiyo maneno ya kiburi imefika mwisho wiki hii. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niko area, bumper to bumper, face to face, man to man, head to head. Mpaka tarehe 28 nirudi Nairobi na Leo wa Muthende akiwa mbunge wetu. Ni fire si fire? Ni noma si noma?
Na njama ya kununua vitambulisho ili watu wasiamuke kupiga kura. Na mimi nataka kuambia watu ya Mbeere North, jameni, wewe ukiuza kitambulisho yako, hiyo kitambulisho ndio itatumiwa na hawa goons, hawa majambazi ambao huyu wa Munyoro ako na wao kwenda kufanya uhalifu, na wakati wamefanya uhalifu, wewe ndio utatafutwa upelekwe ndani kwa makosa ambao hujui ulifanya lini. Kwa hivyo jameni, kama kuna mtu ambaye anapatiwa 2,000 ili ati apatiane kitambulisho yake, unjue unahatarisha, utakujiwa na polisi ukiambiwa uliua mtu fulani na unjui hiyo maneno ilitokea wapi. Kwa hivyo uweke kitambulisho yako kwa mfuko yako. Tunakubaliana jameni? Usiitikie hii watu ambaye hawana sera, hawana maono ya Kenya, kazi yao ni chuki, ni fitina. Walikuwa katika cheo kubwa, lakini wakashindwa na kazi. Unajua jameni, ni vizuri tuambiane ukweli, tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Juzi rafiki yangu ambaye ni rafiki sana, Muturi, alisimama hapa ama ni pale, akasema ati Ruku ameanguka mara mingi sana. Mimi nilianguka mara mbili, si ndio kweli? 2013, 2017 nikaanguka mara mbili kiti ya mbunge, 2022 nikashinda. Wewe Muturi ulianguka 1997 mara moja, ukaanguka tena 207 mara mbili. I mean 202 ukaiba kule ya huyu mtu anaitwa Muligo. Hata hiyo ulikuwa umeanguka. 207 ukashindwa na Kivuti. 2013 ukashindwa na Njagagua. Hiyo ni mara nne ama ni mara ngapi? Hiyo si ni mara nne? Kwa hivyo wacha kudanganya dunia ya Mbeere North. Wacha kudanganya dunia ya Mbeere North jameni. Na tunajua jameni, ulikuwa Attorney General of the Republic of Kenya. Ni sheria gani ambayo ulitunga sawa sawa ya kusaidia Rais William Ruto to govern this? Ndio maana Rais wa Jamhuri ya Kenya akasimama akasema you are incompetent, kwa sababu haukumsaidia kutafuta kupanga sheria ya ku govern the Republic of Kenya. Kwa hivyo tuambiane ukweli jameni, tuambiane ukweli jameni. Nataka niambiwe hapa Kanyuambora, ni vijana wangapi Kivuti ameajiri? Ni vijana wangapi wa Kanyuambora Lenny Kivuti amesaidia wakaajiriwa katika serikali ama katika makampuni tofauti? Nitwamenyere kurirwa mufukore ta njugu karanga. Nitwamenyere kurirwa mufukore ta njugu karanga. Wakati umefika ya watu wa Mbeere North wajikomboe kwa minyororo ya watu ambao wamewekwa kwa mfuko kama njugu karanga kwa miaka mingi. Wakati umefika jamani, tujikomboe. Let my people go. Let my people go. Let my people go. Let my people go. Ile ambayo tunataka jameni, kama watu ya Mbeere North ni maendeleo, na hiyo maendeleo itapatikana kutokana na serikali. Itapatikana kutoka kwa Munyoro. Wewe wa Munyoro, wewe Riggy G, uko na tabia mbaya, hauna nidhamu, haujui sisi kama Wambeere hatuingiangi kwa kitchen. Sisi Wambeere ambao wametahiri Kimbere, wanaume wa Mbeere ambaye wametahiri Kimbere, hatuingiangi kwa kitchen. Mimi naona tukipigwa picha Unaingia ndani ya kitchen ya kina mama ambao wanakaa huko, wewe unaingia huko ndani. Hiyo ni tabia mbaya Kimbere. That is a taboo. Na tunakwambia wewe Riggy G, kama hiyo tabia ni ya kwenu Wamunyoro, uipeleke Wamunyoro. Hapa Mbeere wanaume hawaingii garole, andu arume matitonya garole. Tumwambie ukweli, tumwambie.
Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, Zakayo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mimi naomba nyinyi watu wetu wa Muguka, namuomba nyinyi kwa heshima, hii biashara ya Muguka ndio ivume vizuri. Tunahitaji mbunge ambaye si mtumwa ya Kasongo. Ndio. Tunahitaji mbunge ya upinzani, kwa sababu mbunge wa serikali hawezi tetea Muguka, si ndio? Mmeona huyu Mkoji anang'ang'ana peke yake, si ndio? Mkiongeza Karisi wakuu wawili hapa Embu mtatoboa. Ati kwa watu Mugwika ũguo nĩmũgokĩra tene na nĩmũkũheo mbeca nĩ Soprano.
Ĩni natulie.
Mumeamua kura ya UDA, lakini kura ni ya nani? Ni yako ugetiko na mimi niko area. Nitakaa hapa mpaka kanisa tangazwe kama mjumbe wa
Hatuko asiibe.
Nĩguo andũ aitũ. Nĩguo andũ aitũ. Unajua sisi hatuna pesa, hatujaiba pesa ya SHA, hatujaiba ya masomo, hatujaiba ya hospitali. Sasa wale wezi ni Ruto na watu yake. So hiyo pesa ya Ruto mkule, Kanisi mpatie kura kama mtoto ya mbele. Ndio. Nĩguo.
Nĩguo.
Alafu sasa mpange 2027 mnipatie kura ya president. Na unajua mimi hii Kasongo nitamkimbiza kama baiskeli ya kuibiwa. Lakini no rĩu ndĩmũrie atĩrĩ andũ aitũ, kaĩ arĩ kũrogwo twarogetwo mũndũ atũhenirie atĩ no tũhũrwo na wheelbarrow nĩ ũrimũ kana ti ũrimũ? Unajua mimi saa ingine nafikiria naona kama tulikuwa tumerogwa. Hata tunaamini wheelbarrow kuna mahali tunaweza peleka wewe.
Wĩyoge rĩu.
Nĩtũhĩgĩte.
Tũhĩgĩte rĩu.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Peleka, peleka. Amepewa.